Hii sio onyesho la taarab. Hii ni event ya kumpa shukrani Mwanahawa. Mwingine anaweza akahisi labda hii ni taarab kama zinazofanywa taarab nyingine. Hii ni tofauti kabisa. Yaani hii ni event ya kumpa heshima anayostahili na kumuaga katika namna ambayo anastahili kulingana na kazi ambayo ameifanya kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo usitegemee kwamba ukija pale utaona kile ambacho unakiona sehemu nyingine au ambacho umekiona kwenye event nyingine za taarab. This is totally different kulingana na jinsi ambavyo tumeipanga. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vingi vingi sana ambavyo sitamani kuvisema kwa sababu itakuwa kama naielezea sasa event na nitaua ile excitement, lakini jua tu ni namna tofauti. Kwa hiyo sio lazima kuwe na sijui East African Melody, Zanzibar Stars ama chochote, lakini kutakuwa na bendi ambayo sio swala la bendi, nisiseme kuhusu bendi, yani ni event ya kumpa heshima Mwanahawa.
Kitakachopatikana ataenda kujua mwenyewe anachokifanya ama itakuwaje?
Kwa kuwa yeye mwenyewe ni mtu ambaye ndo ameamua kuacha mziki kutokana na hali yake ama na nini, swala la mwendelezo nadhani itakuwa ni maamuzi yake yeye binafsi, lakini haiwezi kuwa kitu cha mwendelezo kwa sababu ni shukrani kwetu. Kama tunachukua, tunataka kumpa ile heshima ambayo anastahili. Kwa hiyo ni event ambayo ya kuonyesha ukubwa wa Mwanahawa, nini amekifanya kwenye maisha ya Watanzania, kwa sababu mziki una kazi kubwa sana, kuburudisha, kuelimisha, kuonya, kuliwaza, lakini kumpa hata mtu moyo mara nyingine. Kwa hiyo hii ni event ya kumpa heshima ambayo baada ya hapo sasa vitu vitakavyoendelea baada ya hapo ni maamuzi yake kama ataweza kuendeleza chochote kingine, lakini kwa upande wetu sisi hii ni kama shughuli yetu ya mara moja. Na kwa upande wa kizazi kipya, unataka sasa kama niharibu surprise yangu, lakini itabidi tu niiseme. Of course yes, kutakuwa na wasanii wa kizazi kipya ambao hatutawatangaza na itakuwa ni kama surprise. Watafanya nini sitasema pia, lakini itakuwa ni event ya kihistoria ambayo hata mtu ambaye ni mtoto wa 2000 akiangalia ataenjoy. Hata kwa mtu ambaye hajui taarab ama hazipendi taarab, akiangalia event ya Asante Mwanahawa ataenjoy na atapata kitu cha kuangalia. Content wise tumejipanga, kiukumbi tumejipanga, nini ambacho tutakifanya pale na kwenye nyanja zote. Kwa hiyo kwetu sisi ni moja kati ya event kubwa ambazo tutaenda kuzifanya, na kama kuna event kubwa tuliwahi kuifanya, basi hii nadhani ni zaidi kulingana na jinsi ambavyo tumeipanga.